Kuna swali nataka nikuulize na naomba unijibu kama ninavyotaka. Hivi mimi ni mwanamke wangapi kunitongoza toka uanze kutongoza?
Wewe ni mwanamke wa tatu. Nyuma yangu nimetongoza wawili tu.
Vizuri, naomba mkono wako, na kama unanidanganya basi nitajua. Mpuuzi wewe! Hawa ndo wanawake wawili ulioniambia na ukasema mimi ni mwanamke wa tatu.
Naomba unisamehe kwa hili. Naomba unisamehe dadangu. Nirudishe nyumbani. Mimi sitoweza kurudia tena. Najua hili swala nililolifanya siwezi kulirudia tena. Naomba unirudishe nyumbani dadangu. Sitoweza kutongoza wanawake nisiowafahamu. Siwezi kurudia tena. Naomba unirudishe nyumbani.
Sasa usichokijua kwenye swala la huruma nilishafeli. Ni lazima uonje adhabu. Na uliniambia una miaka 25, lakini nakuona una miaka 65 na kuendelea. Sasa ninakupa adhabu, na hii itakuwa fundisho kwa wanaume wote wenye tabia za kutongoza tongoza kama wewe. Mpuuzi wewe. Sasa hicho ndio unachostahili.
Hello. Safi. Bora tu umenipigia simu bwana. Sasa kuhusiana na issue ambayo tuliongea, naomba ufanye kitu kimoja. Nitafutie mteja. Nataka kuuza lile genge langu. Wewe sikiliza tu ninavyokuambia, nitafutie mteja kwanza. Mambo mengine tutaongea. Bei ambayo natakiwa uuze lile genge utaangalia mwenyewe kuhusiana na uhalisia. Na ukishauza utanitumia kwenye namba yangu. Mimi hapa nimeamua kuondoka. Kuna dharura nimeipata mara moja kijijini, naenda kuisolve. Ndiyo, sasa hivi niko njiani naenda kijijini. Kwa fanya juu chini, tafuta mteja haraka iwezekanavyo. Na genge niliacha wazi. Kwa hiyo ataenda tu, mtaingia, mtafanya biashara, afu mwisho wa siku hela utanitumia kwenye simu kama nilivyokuambia. Lakini kuna kingine. Kama kuna uwezekano unaweza ukaja hapa nilipopanga, kuna vyombo nimeacha ndani, magodoro, vyombo vya kupikia. Uje uvichukue pia na venyewe vitafutie mteja. Basi nitakupigia baadaye, ngoja kuna sehemu kidogo hivi nipo. Nitakupigia baadaye nikifika. Tuongea zaidi.
Bado ninamtafuta mtu Mchumba wangu wa darasa la saba, ajue sikuichezea fursa, ila wazazi ni walikosa ada.
Ndiyo. Unachukua tu hako kachungu unakachanganya changanya, unakuwa unapaka hapa ile dawa niliyokupa kwenye kichwa kama hivi.
Bado namtafuta mchumba wangu wa darasa la saba, ajue sikuichezea fursa, ila wazazi ni walikosa ada.
We dada, we dada,
Chele.
samahani, njoo mara moja. Dada, mbona upo kwenye hali hii? Na kuona ukiwa unatembea mwili na nafsi vimetengana, huoni kama ni hatari hii?
Mwili na nafsi vimetengana? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Wewe ni binadamu na ndio maana hujanielewa, lakini kwa mlimwengu angeisha nielewa. Mtazame, mtazame. Pole sana dadangu, una masaa 7 tu ya kuendelea kuishi. Ah, Mwadawa, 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 kwa nini unafanya hivyo Mwadawa? Dada, nifate.
Oya boda, naomba uniwaishe mara moja hapo stendi. Nina haraka kidogo, naomba ufanye chapu bwana. Naomba ufanye haraka basi.
Sele, unaenda wapi na mabegi? Ina maana tuagane?
Salma, kumbe upo huku. Nimetoka na kuangalia hapo, nikaangalia kule, kila sehemu sikuoni. Nikawa na wasiwasi, nikasema ameenda wapi huyu mtoto wa watu jamani, au wameshambeba? Sasa nisikilize, kama nilivyokuambia, mimi siwezi kumtibu mtu yeyote yule, kwa sababu kuna matatizo kidogo niliyapata. Kwa hiyo akapelekea nguvu zangu zote kupukutika, ikanibidi sasa nifanyiwe tambiko, ambapo hilo tambiko linakaa siku 7, na baada ya siku 7 ndo naweza kumtibu mtu. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza, zimebaki siku chache sana kukamilisha hizo siku 7, lakini kwa sababu ya matatizo yako na matatizo hayawezi kusubiri, inabidi nikamwangalie bwana mmoja huko ambaye huyu ndiye anaweza kukusaidia na kuondoa hilo tatizo lako. Sawa? Sasa we baki hapa nyumbani, mimi naenda kumwangalia huyo bwana huko ili nimpate, nije naye hapa aje kukusaidia. Angalizo, usitoke kwenda sehemu yoyote ile. Salma, unatafutwa, wanakuwinda. Ukitoka tu hapa utapitiwa kama kipanga sha. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa, lakini mimi naogopa anaweza akanifuata hadi huku akanichukua.
Wala usiogope, hapa ni sehemu salama, lakini kama utafuata haya masharti ninayokuelekeza. Hii nyumba yangu ina zindiko, kwa hiyo mtu mbaya hawezi kuingia kwa sababu nyufa zote zimezibwa. Kwa maana hiyo sasa inabidi uingie humu, ukae humu ndani utulie. Lakini kama utakuwa unataka kwenda chooni au kwenda sehemu yoyote jirani na hapa, kutoka nje kupunga upepo, hii hapa nakupatia hii itakusaidia. Unaiona ni nazi, lakini hili ni zindiko, na zindiko hili linamzuia mtu mbaya kukusogelea au kukaribia au kukudhuru, sawa? Kwa hiyo utakaa na hii. Angalizo, usije ukaliweka chini wala kuidondosha wala kuiweka mbali, na uendelee kuishikilia mpaka nirudi, sawa? Kwa hiyo ukitaka kwenda uwani, we nenda, ila hakikisha una hii, na hata ukienda uwani usiiweke chini, fanya juu chini unakuwa nayo, hata kama ni kuweka hapa, ila tu usiweke wapi? Chini. Haya, shika. Usije ukaenda mbali ukavuka kiwanja changu. Ukivuka tu mpaka wa kiwanja changu, basi hii haifanyi kazi, maana mtandao unakuwa umezimwa. Umenielewa? Kwa hiyo ubaki mazingira haya haya mpaka nirudi, sawa? Haya, nenda ndani.
Si bahati ya mtende jamani. Yaani nimekaa muda wote hapa nasinzia. Kumbe kuna hela hapa pembeni yangu. Itakuwa mganga kaidondosha. Ngoja kwanza niiokote. Akija nitampa.
Oya familia, unanikanyaga mwanangu. Oya familia, saidie, nimekwama hapa ndugu yangu, saidie, nimekwama familia. Oya familia, nisaidie familia, nisaidie familia yangu, nimekwama hapa, nisaidie, usinikimbie familia, nisaidie.